Somo letu mchana wa leo tunakwenda kujifunza maisha ya daraja la kwanza. Maisha ya daraja la kwanza. Sasa maisha ya daraja la kwanza, haya ni maisha ya tofauti. Naomba umuulize jirani yako, unaishi maisha ya daraja la ngapi? Kuna maisha yana huzuni, yana uchungu, Na kuna mengine yenyewe tu yanajua kukata tamaa, mengine yana visasi, yana maadhabu, yana makasiriko, yana matukano. Yeah. Sasa unaweza ukawa unapumua lakini hauishi. Kwa hiyo leo hatujifunzi kupumua, tunajifunza maisha ya daraja la kwanza. Haya maisha hayawezi kupatikana kwa njia ya hela, ila mtu akiwa na maisha ya daraja la kwanza, hela huwa zinamfuata. Haya maisha hayapatikani kwa cheo, nafasi. Mtu unaweza ukawa na nafasi, lakini kuna mtu yuko chini huku ana maisha mazuri kuliko mtu mwenye nafasi hapo juu. Unawezekana una nafasi haulali. Una nafasi unaumwa. Una nafasi una migogoro kama yote. Lakini kuna kitu kinaitwa umaarufu. Mtu anaweza akawa maarufu lakini aishi maisha ya daraja la kwanza, kwa sababu umaarufu bila kuwa na maisha ya daraja la kwanza yanaweza ikawa ni sababu ya mateso ya mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia maisha ya daraja la kwanza, ni maisha ya mwenye haki na baba yake. Kwa maana ipi? Ni maisha ya Mungu na watoto wake. Ni maisha ya Mungu na watoto wake. Maandiko kuna mahali yanatuweka, na leo utajiona kwamba maandiko yanakuweka wapi, kwa sababu kuna mahali tumeketishwa pamoja na yeye. Hapo mahali tulipoketishwa pamoja na yeye, tunaonyeshwa kwamba hapo tunaishi pamoja na yeye. Anasema tumeketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko falme zote na mamlaka yote na usultani wote na kila jina litajwalo chini ya nchi, juu ya nchi. Anasema hapo alipotuweka ni mahali ambapo uharibifu hauna nguvu ya kufanya matakwa yake. Sasa tunapoangalia haya maisha, hatuoni kwamba tunayapata baada ya kufa. Lakini haya maisha tunakuwa nayo baada ya kuipokea neema ya wokovu. Sasa ili mtu apate maisha ya daraja la kwanza, kitu cha kwanza kimpasacho lazima awe mwenye haki. Very important. Lazima awe mwenye haki. Huyu mwenye haki anapatikanaje?
Unaposikia wokovu, wokovu ni mfumo wa kiungu wenye nguvu ya kumzaa mtu mara ya pili. Kuna mtu ukimsoma kwenye kitabu cha Yohana 3 anaitwa Nicodemus. Alimuuliza Yesu, inawezekanaje mtu akazaliwa mara ya pili? Akajiangalia, yeye ni mtu mzima zaidi ya miaka 50. Ye aweza kurudi kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe tena? Yesu akamwambia kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa uzaliwa wetu mara ya pili ndo muujiza mkubwa kupita miujiza yote. Huu muujiza unavyofanyika una shuhuda nyingi sana, kwa sababu unaanza kuona ukweli kwamba nimezaliwa mara ya pili. Na huyu mtu ili awe mwenye haki, anapozaliwa mara ya pili, kitu kinachofanyika, huyu roho aliyemzaa mara ya pili hufanya makazi ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo si kwamba tu roho yako inazaliwa, lakini pia Roho Mtakatifu anafanya makazi ya kudumu pamoja na roho yako. Haleluya. Anafanya makazi ya kudumu. Jesus. Kiwango ambacho unaanza kuonekana kwenye ulimwengu wa kiungu, unaanza kuonekana wewe na Roho Mtakatifu ni roho moja. Hawa huko wameelewa zaidi. Sikia. Kuwa mwenye haki sio kuja kanisani, sio kubeba Biblia. Kuwa mwenye haki lazima kitu kitokee, kuzaliwa upya na Roho wa Mungu kuchukua nafasi ndani yako. Huyu mtu anapoitwa mwenye haki, kuna kitu kinatokea. Dhambi zake zote zinakuwa zimefutwa. Bwana asifiwe. Mungu hamuhesabii dhambi tena. Huyu mtu anakuwa huru wa Bwana. Namba mbili, huyu mtu anakaa katika hali ya kutolaumika mbele za Mungu. Anabaki katika hali ya kutolaumika. Namba tatu, huyu mtu anaanza kutembea katika kutokuhukumika. Kutokuhukumika. Biblia inasema hakuna adhabu ya hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Namba nne, huyu mtu anaanza, oh God, mwambie jirani yako, huyu mwenye haki ni wewe.
Mwambie tena kwa sauti, huyu mwenye haki ni wewe. Huyu mtu anapoitwa mwenye haki anaonekana ni yule aliyekubalika, aliyekubalika katika Kristo Yesu. Amekubalika, ana kibali, ni mbarikiwa. Oh God. Huyu mtu anaonekana ni mtu wa kuheshimika machoni pa Mungu, ni mtu wa kuheshimika. Lakini unapoitwa mwenye haki, wewe ni mtakatifu. Ndio maana ukifuatisha masomo ya Apostle Ndegi yanaanza kuambia kwamba hauna kitu cha kufanya wewe kuwa mtakatifu. Unavyomwamini Kristo, yeye ndo anakufanya wewe kuwa mtakatifu. Huyu mtu anapoitwa mwenye haki, mwenye haki, huyu anaonekana uharibifu hauna nafasi kwenye maisha yake, kwa sababu anakuwa amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sasa tunapoangalia masuala ya mwenye haki, mwenye haki ni somo kubwa, kwa sababu kila kipengele nilichokitaja ni fundisho. Lakini mimi na wewe leo swala la mwenye haki tunapita, kwa sababu tunakwenda sasa kujifunza kitu mama, kwamba unapokuwa mwenye haki sasa Roho wa Mungu anatoa maelekezo. Maadamu wewe ni mwenye haki, anasema utaanza kuishi kwa imani. Kwa hiyo maisha ya imani ni maisha yaliyodizainiwa, yamedizainiwa na yeye kwa ajili ya wenye haki wake. Wenye haki hawakupewa kuishi maisha yoyote, no. Wenye haki wakiwa hapa duniani, maisha pekee waliopewa kuyaishi yanaitwa maisha ya imani. Na zingatia hili kwamba Roho Mungu anapotupa maelekezo kwamba tuishi maisha ya imani, sio kwamba anatubembeleza. Maisha ya imani ni agizo. Mimi na wewe hatupaswi kuwa na uchaguzi wetu, maana tulipookoka tulijifanya mbele zake kwa kumkubali, kwa kumwamini, akatufanya kuwa mali yake. Ndio kigezo cha huyo Roho Mtakatifu kubaki ndani yetu, ili ionekane sisi sio wa kwetu, hivyo hatuna maisha yetu. Sasa kwa sababu haya maisha ya mwenye haki ni ya kwake, anaagiza wewe ni mwenye haki, ishi kwa imani. Haleluya. Kama hujaanza kuishi kwa imani, hujaanza kuishi, kwa sababu wewe ndiye umependelewa kuishi haya maisha. Kwa hauna budi kuyachukua maisha yako. Tutasoma tena maandiko. Fungua Warumi 1:17. 1 tusome.
Toka imani hata imani, Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Turudie vizuri.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa hiyo mimi mwenye haki nimeshapewa direction ya maisha, kwamba siishi kwa mfumo mwingine wowote, ninaishi kwa mfumo uliotengenezwa mbinguni. Alafu mimi ndo nimepewa mfumo uliokamilishwa ili mimi nianze kuishi, ili Baba apate utukufu kupitia haya maisha ya imani. Kwa sababu yeye aliangalia huyu mwenye haki, je, nimwachilie aishi maisha ya hela, aishi maisha ya cheo, aishi maisha ya umaarufu? Alipoangalia akaona maisha hayo yote hayafanani na ule utukufu wa kuwa tu mwenye haki. Wewe umepewa maisha zaidi ya maisha God, yanaitwa maisha ya imani. Kwenye maisha ya imani, akili anayotembea nayo huyu mwenye haki akianza kuishi imani, sio akili ya babu yake, sio akili ya jirani. Anaanza kutembea kwa akili kubwa, akili iliyoumba vyote, iliyo chanzo cha kila kitu, akili ya yeye Kristo. Haleluya! Wewe uko hapa duniani, lakini wewe hauko kama watu wa dunia hii. Hapana. Umetofautishwa kwa kupewa maisha tofauti. Unapoanza kuishi maisha ya imani, oh God, unaanza kuishi wazo la Kristo. Sio wazo la babu, sio wazo la bibi, sio wazo la shangazi, wazo la Kristo. Nilikuwa namwangalia mtu anaitwa Nuhu. Unajua Nuhu alikuwa ni mkulima wa zabibu. Ni mkulima tu. Lakini Mungu anaanza kumwambia Nuhu, nataka ujenge safina. Safina yenye ghorofa 3. Anamwambia vipimo, anamwambia material, my God, anamwambia muundo. Jesus. Sikiliza, huyu baba akaacha kutenda kazi kwenye akili ya mkulima, akaanza kutembea kwa akili ya Mungu inayompa maelekezo kufanya uinjinia wa meli. Kwa Roho Mungu anapotuleta tuishi maisha ya imani, sio kwamba anatushusha, ametupandisha madaraja ambayo hakuna elimu wala fedha wala nafasi ingekuweka hapo. Oh God. Haya maisha ya imani ndiyo yanayofunua sura na mfano wa Mungu. Kwa sababu kuna mambo, ukianza kuishi kwa imani, kuna mambo unaanza kuyaona kama Mungu ayaonavyo. Unaanza kuyatenda kama Mungu atendavyo.
Na unaanza kuyakamilisha kama Mungu ayakamilishavyo. Kwa hiyo kuna hali ya tofauti. Naposema unaishi maisha daraja la kwanza, sio kwamba nimekuja hapa kupamba. Hapana, nimekuja kuambia ukweli kwamba wewe ni mtu wa maisha ya daraja la kwanza. Haya maisha ya imani ukianza kuyaishi, ndipo anguko la magonjwa lilipo. Nakwambia, ndipo anguko la maovu yote lilipo. Ndipo anguko la hofu zote lilipo. Ndipo anguko la tabia za kibinadamu zote zilipo. God. Ndipo anguko la kila aina ya kukata tamaa linapotokea. Unapoishi maisha ya imani, unaanza kutoka ubinadamu, unaanza kuona ubinadamu ule, kwa sababu kuna uungu utaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Naongea na watu wanaoamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia, Mungu ndiye anayetaka kuishi maisha ya imani. Ni matakwa ya Mungu, sio matakwa yangu, ni matakwa ya Kristo. Ili ni hitaji, ni haja ya Kristo kukuona wewe unaishi maisha ya imani. Kwa sababu ukianza kuishi maisha haya, mashetani yote yote ya kila rangi yote yanaanza kukutetemekea. Mashetani yote yanaanza kukuogopa. Mashetani yote yanaanza kulia, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Umekuja kututesa, umekuja kutuharibu, umekuja. Sema nataka kuishi maisha ya imani. Sema wewe maisha ya imani, wewe ni maisha yangu hasa. Kuanzia leo ninakumiliki kihalali. Sasa anapoongea, unajua hatujengi andiko kwenye fundisho moja, kwenye andiko moja. Hatujengi fundisho kwenye andiko moja. Ili andiko unapoliona, mwenye haki ataishi kwa imani, ni andiko kabambe kwa sababu limejitokeza hivyo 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 mara nne kwenye Bible. Utaliangalia kwenye Waebrania 10:38 utaliona limenyoka. Galatia 3:11 utaliona limesimama pale. Habakuki, kitabu cha Habakuki 2:4 inaongea the same word, word to word. Sasa imani, tunapoishi kwa imani, tunaposema kuishi kwa imani, ndio njia pekee tunayoweza kumpendeza Mungu Baba. Ndio njia pekee. Muulize jirani yako, wewe kwa utafiti wako, njia nyingine ipi unaweza kuitumia kumpendeza Baba? Muulize. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua pamoja nami kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6. Very important.
Imefika, tutasoma Waebrania, yes, 1 tusome.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Aha. Kwa hiyo andiko liko so clear. Anasema pasipo imani, hilo neno haiwezekani, neno gumu pale. Ukumbuke kila mtu ukimuuliza, wewe unapenda kumpendeza Mungu, hakuna mtu atakataa. Lakini kuna kanuni. Ili uweze kumpendeza lazima uishi hiyo kanuni. Na hiyo kanuni ni imani. Pasipo imani hata ufanye kitu gani haiwezekani kumpendeza Baba Mungu. Na wewe jifikirie mwenyewe, wewe unaishi kwa ajili gani? Nini kusudi la kuishi kwako? Hebu muulize jirani yako, wewe unaishi kwa ajili gani? What is the purpose? Ni kitu gani ambacho unaishi ili ukifanye? Ni nini? Kwa nini uko hapa duniani? Kwa nini? Hebu muulize tena jirani yako, kwa nini uko duniani? Sikiliza, purpose ya kuishi, kusudi la kuishi ni kumpendeza. That is the only purpose. Kusudi la kuishi hapa duniani ni kumpendeza pekee. Sasa ili nimpendeze, inanigharimu, inanipasa kuishi kwa imani. Haleluya. Pasipo imani siwezi nikatafuta vinjia vyangu, natafuta tu vinjia vyangu, natafuta tu namna zangu. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Martha. Hakujua kanuni. Kwa Yesu amekuja, yeye ana mambo yake tu ambayo ni akili yake tu, anajua nikiyafanya haya basi namfurahisha. Kumbe hapana. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Anachokitaka ndicho hicho. Anataka tuwe na imani ili tuweze kumpendeza. Kama hatuna imani, hatuna njia mbadala ya kumpendeza Baba. Haleluya. Waliotangulia walijua hii kanuni, ikawashika. Ndipo unaona Mungu anajivunia mtu wake mmoja anaitwa Daudi. Tutasoma hapo Matendo ya Mitume 13:22. Matendo ya Mitume 13:22. Tutasoma. Karibu. Karibu tusome wote.
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote.
Anasema nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza. Haleluya. Unajua Mungu anasema, nimemuona mtu wangu Konsilia, mtu aupendezaye moyo wangu, atakaye yafanya mapenzi yangu yote. Pale ana maana gani? Huyo mtu anaishi kwa imani. Hilo ndio lengo la maisha. Yaani ile core wanaita center. Kile kitu cha msingi, mzizi wa kuishi. Kile kitu cha kwanza kwa nini naishi ni kumpendeza. Ndio maana maandiko yanatuambia tafuteni kwanza ufalme, haja za ufalme, matakwa ya ufalme. Tafuteni kwanza makusudi, ufalme unataka nini? Tafuteni kwanza, alafu mengine yote mtazidishiwa. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analifunulia kanisa kwamba lazima tuishi kumpendeza. Sio Christmas, sio Penueli, sio Easter, ni maisha ya kila siku, maisha ya kila siku yajae kumpendeza. Haiwezekani pasipo imani. Sasa nikisema nampendeza, nampendeza, nataka kusema nini? Kumpendeza. Mtu akikwambia Bwana, huyu mtu yani ananipendeza, Ina maana unajisikia furaha kwa ajili yake. Haleluya. Unasikia raha vitu anavyovifanya. Anafata maagizo, anafata matakwa yako, anafata kila unachokitaka. Yani yuko pale yeye kutimiliza kila haja zako. Ananipendeza. Sasa moyo wa Baba unamfurahia anayempendeza. Haleluya. Moyo wa Kristo una kicheko juu ya yule anayempendeza. Moyo wa Kristo una raha juu ya yule anayempendeza. Sasa mimi na wewe lazima tukae hapa, ndio tumepewa maisha haya. Maisha ya imani ni maisha ya kumpendeza, ya kumpendeza, ya kumpendeza. Sikiliza, wewe ukimpendeza, wewe hautakuwa wa kwanza. Wewe hautakuwa wa kwanza. Kulikuwa na mtu aliishi zamani, anaitwa Enoko. Huyu mtu Biblia ina ushuhuda wake. Tutasoma kidogo. Tutasoma kidogo. Fungua Waebrania 11:5. Waebrania 11:5. Very important. Tusome. Yule msomaji wetu sijui yuko wapi.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti.
Tusome wote sasa, twende.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Bwana asifiwe. Huyu mtu Enoko anapozungumziwa, Lazima mioyo yetu ipige kelele, kwa sababu hapa wanaotakiwa tuzungumziwe ni sisi. Huyu Enoko alishuhudiwa kwamba aliishi kumpendeza Mungu Baba. Maisha ya Enoko yalionyesha kumpenda Mungu, kumtii Mungu, kufanya matakwa yake, kumsikiliza, kumtumikia, kupatikana kwenye sauti yake. Ikawa sasa Enoko akawa ni mtu ambaye ameshuhudiwa kwamba alitembea na Mungu. Enoko alitembea na Mungu. Very important. Biblia inatuambia ukitembea na mwenye hekima unakuwa na nini? Lakini anasema rafiki wa mpumbavu hakika atafanya nini? Ataumia. Sasa Enoko alipojiliwa kwamba ili umpendeze Mungu ishi kwa imani, Enoko alichukua hatua, akaanza kumpendeza, akafika kiwango maisha yake akaenda na Mungu. Biblia inasema huyu ni mtu ambaye hakufa, alihamishwa. Sio alihamishwa kama roho, alihamishwa pamoja na mwili. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya kumpendeza. Akajikuta kwa nguvu ya kumpendeza ameubeba urafiki na Mungu. Oh, akaichukua sura ya Mungu. Mungu anapomwangalia Enoko anajiona, my God, huyu ni mtu ambaye hakikisha ukienda mbinguni unamuona. Kwa sababu huyu mtu kaburi lake alipo hakwenda kwenye udongo. Lakini kwa nini hakwenda kwenye udongo? Kwa sababu ya siri ya kumpendeza. Kuna mambo ya ajabu yanazaliwa katika kumpendeza. My God, unapompendeza akuchukulii kawaida, anaanza kutambulisha rafiki, rafiki. Naongea na watakatifu wa mchana. Unajua kuna maswala yanaweza yakakutokea ukajikuta moyo wako unataka kujipendeza, unataka kujipendeza. Wangapi wamewahi kujikuta kwamba nataka kujipendeza, nataka kujipendeza? Sasa nataka nikwambie kanuni na kukataa. Wewe huwezi kujipendeza. Kwa nini? Ili ujipendeze lazima kwanza umpendeze yeye. Yeye ndo atakupa kujipendeza. Usipompendeza yeye ukajipendeza, vile unavyovitumia kujipendeza vitakudhuru. Adui atavitumia hivyo kukupiga. Lakini ukijenga kumpendeza Jesus, alafu yeye ndo anakupa ufunuo namna ya kujipendeza wewe kwa namna yake. Ndivyo unaanza kuona unapata tena na neema ya kupendeza na jirani. Ukianza kujipendeza wewe, sahau kumpendeza jirani. Sahau kumpendeza jirani. Ndio utakuta mtu Huwezi kuachilia makosa, huwezi. Lakini ukimpendeza Bwana, oh God, hata wewe utajipendeza. Hautakuwa unajihukumu, unajilaani, unajikatisha tamaa, una mitazamo mibaya. Utaanza kujiona wewe kama yeye alivyokufunua ndani yake. Utaanza kujiambia kile ambacho yeye anasema. Oh God. Na ndivyo utakavyokuwa na magawanyo kwa ajili ya mwingine. Nampenda Nyakura Ndege anasema mahusiano muhimu ndio yanayozaa mahusiano mlalo. Lazima uanze kwanza wewe na Baba, ndiyo izaliwe wewe na wewe na wewe na mwingine. Kwa Enoko akawa rafiki wa Mungu kwa sababu ya sura ya kumpendeza. Leo kwa njia ya imani hivi tunaweza kujengwa tukawa na vilindi vya mahusiano na Kristo. Inawezekana. Bwana asifiwe. Moyo wako umeshikwa, unachowaza ni yeye, unachotamani ni yeye. Kitu ikishika mkononi mwako hapa, unawaza cha Mungu kwanza. Nini nafasi ya Kristo? Moyo umeshikwa, hautengenezi mambo ya matakwa yako, unataka matakwa ya Kristo. Yale yakifanikiwa, mbona ya kwako yanatembea tu? Mmekataa. Matakwa yakifanikiwa ya kwake, ya kwako yana flow. Mwangalie Ibrahim. Mungu anamwambia Ibrahim, aliitwa rafiki wa Mungu. Anamwambia mtoe mwanao wa pekee Isaka umpendaye. Kabla kesho haijaingia, palipokuwa panaanza kupambazuka, jua alijaingia, tayari alikuwa njiani. Alikuwa njiani kutekeleza. Anaishi kwa imani, anaangalia matakwa ya Kristo kwanza. Haleluya. Hata kama ni kwa hasara, hata kama ni kwa maumivu, hata kama haeleweki, hata kama watamzomea, lakini haya ndio matakwa yake, ndio haja yake, naishi kumpendeza. Ndivyo unavyomuona mtu mmoja anaishi kumpendeza Kristo. Nasema namuona mtu mmoja anaishi kumpendeza Kristo. Amosi 3:3. Amosi 3:3. Tasoma haraka. Yule mwenye maiki tafadhali.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Anasema wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo ninapopendeza moyo wa Kristo, ina maana tayari nina upatanisho wa moyo na moyo, roho kwa roho, akili kwa akili, neno kwa neno, wazo kwa wazo. Jesus. Ninakuwa na kila kitu shirika na Kristo, ninaishi kumpendeza. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tukisoma hilo andiko linaendelea. Fungua tena hapo. Waebrania 11:6. Hilo andiko linaendelea. Soma. Wewe soma pale juu, usiangalie huko.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu hapo kwamba mimi naishi kwa imani. Kuna siri kwamba ninamwendea Mungu kwa sababu kwanza ninamjua. Ninajua yupo. Oh God. Katika hali yoyote nilionayo ninajua yeye yupo kunisaidia, yupo kuniwezesha, yupo kunivusha, yupo kunipa ushindi, yupo kunipa neema, yupo kuniponya. Sina shaka. Yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu ni present helper, anaitwa Niko ambaye niko. Kwa huyu mtu lazima afanikiwe kwa sababu anajua nikienda kwa yeye kila kitu kiko ndani yake. Ndio maana kuna mwanamke alipokwenda kwa Yesu, Yesu akasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Huyu mwanamke akawa anaijua hii formula. Yeye amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko. Yuko, kwamba yuko kwa ajili ya uponyaji wa vifungo vya watoto wangu, yupo kwa ajili ya kazi yangu njema, yupo kwa ajili ya kibali changu, yupo. Sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine. Anaitwa Niko ambaye niko. Haleluya. Anaweza akawa chochote wakati wowote, akafanya vyovyote. Anaweza kuweka njia pasipo na njia. Anaweza kuleta mkate mahali penye njaa. Anaweza kuponya magonjwa ambayo madaktari wamefika mwisho. Anaitwa Niko ambaye niko. Anasema atawapa thawabu wamtafutao. Atawapa, sio mliofanyia kazi. Yeye ukimtafuta, ukimwendea, ukamwamini kwamba yeye ni kila kitu. Ah, Jehova. Ah, Jehova. Yeye ni mkate wa uzima. Yeye ni maji ya uzima. Yeye ni kijito kilicho hai. Yeye ni Alpha Omega. Yeye ni Niko ambaye niko. Hajawahi kushindwa tabu yako yoyote. Yule mwanamke alipoambiwa siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa, hakuondoka. Hakuondoka. Kwa sababu alikuwa anajua lazima uamini kwamba yeye yuko, kwamba yeye yuko juu ya hali yangu hii. Yeye pekee ndiye anayeweza. Yeye pekee. Hilo neno haliniondoi. Haliniondoi. Akamwambia hata mbwa hula makombo yaliyosazwa na wana wa bwana wao. Akamwambia chakula ulichokiandaa cha watoto wako kina uponyaji, ni chakula hicho hicho. Mimi hata mimi nikiwa mbwa upako ulio ndani kwa chakula ukianguka chini haubadiliki. Mema yangu yako kwako, mema yangu yako kwako, mema yangu yako kwako, mema yangu yako kwako. Huyu Mwanamke aliondoka na uhuru wake kwa sababu alitambua neema. Unapokuwa unakuja kwa Kristo, unakuja mazima. Huna second option, huna njia mbadala. Hey. Niondoke kwa Yesu niende kwa nani tena? Kwako kuna mito ya uzima, niende kwa nani? Ukija kwa Yesu umefika. Haleluya, umefika. Usije ukafikiria Yesu kama hospitali kwamba unaweza kutoka Muhimbili ukaenda Mloganzila. No, kwa Yesu ukija umefika. Wewe endelea kuchumilia, endelea kuchumilia, endelea kuchumilia, kwa sababu yeye anaitwa Niko. Anajua kuwapa thawabu hao wamtafutao. Anavyo zaidi ya unavyovihitaji. Kwa hiyo lazima imani iwe maisha yetu, kwa sababu si tu kwamba tunampendeza, lakini kila tunachokihitaji iko ndani yake, kila tunachokitaka iko ndani yake, kila tunachokisubiri iko ndani yake, kila wanadamu wanachokitamani kiko ndani yake. My God, nataka uweke kwa Kristo kama mahali pako pa permanent pa kuishi. Onyesha unamwamini. Sina mwingine, sina mbadala, sina option B. Wewe ndio my first and last option. Piga kelele kwa Yesu. Unapompendeza kuna kitu kinazaliwa kinaitwa ushirika. Ushirika. Oh God. Naomba nielewe, wewe ni mkubwa kuliko unachokiona. Wewe ni mkubwa kuliko unachokiona. Ushirika unaanza kuongea kwamba aliyemo ndani yako ni mkubwa kuliko aliyemo katika ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Very important. Aliyemo ndani yako ni mkubwa kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Kwa maana ipi? Kuna kitu jaribu wewe mwenyewe ukifanyia utafiti, kinaitwa shina na matawi. Shina linapokuwa ni Kristo kwenye maisha yako, alafu wewe ukawa ni tawi ambalo limezaliwa kutoka kwenye shina, linakuwa kutoka kwenye shina, linahudumiwa na shina, linasimamiwa na shina, na linachukua kila kitu cha kuishi kutokea kwenye hilo shina. Hapo ndipo utakapojua asili ya nguvu zako. Hapo ndipo utajua asili ya ushindi wako. Hapo ndipo utajua mimi sio wa kawaida. Kwa sababu shina limebeba tawi, tawi ndio wewe, ila mtu akigusa tawi, shina lina react.
Mtu akigusa tawi, shina ndo linaongea. Ah, Jehova. Kuna kitu lazima ukielewe. Wewe sio mtu wa kuyumbishwa yumbishwa tu. Hapana. Wewe maisha yako yako very stable. Yaani uimara wako ni wa kimaajabu. Uimara wako sio wa misuli. Kuna shina limekubeba huku, my God. Kila lango linalokuangalia linatetemeka kwa ajili yako. Kwa sababu mtu anapokuangalia wewe, akuoni tu wewe, akikuangalia wewe hajakumaliza. Akikuangalia wewe anakuona na shina. Wewe unafikiri ni rahisi watu tu kuja kwenye biashara yako na kuandika maandishi yanayokwenda kinyume, alafu eti wewe ukaharibika? Mtu akiandika maandishi yanayokwenda kinyume, oh God, na yeye atajikuta anaendewa kinyume vile vile, kwa sababu haiwezi, yani hakuna mwingiliano. Huwezi kutikiswa na maandishi yanayokwenda. Huwezi kutikiswa. My God. Kwa nini? Sio kwa sababu tu ya wewe, kwa sababu shina, issue ni shina. Kinachonibeba. Kinachonibeba. Very important. Unapokuwa na imani ndipo unajua kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Maisha unayoishi yamekufunua katika muunganiko ambao kila uharibifu unakuogopa. Kila uharibifu unakuogopa. Mimi nataka nikwambie, upepo ukija, inategemea shina lako ni lipi. Lakini ukikutwa shina lako ndio huyu Alpha Omega, asiye na mwanzo, asiye na mwisho, hajazaliwa wala hajaumbwa, hakuna wa mfano wake. Yeye milele anaitwa ni milele. Yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, yeye ni mfalme, ndiye amekushikilia. Huo upepo unaokuja ukafikiri kwamba utakuangusha, hapana. Ukija unakupa raha tu ya kujitikisa. Jesus. Unakupa tu raha ya kujitanua zaidi. Haleluya. Unakupa tu raha ya kujizalisha zaidi. Unakupa tu raha ya kuzaa matawi mengine zaidi. So mimi kama naishi kwa imani, moyo wangu ni kumpendeza. Ninapompendeza ndipo ushirika unadhihirika. Ukumbuke tawi lilivyo, vyote vimetoka kwenye shina. Wewe ukitaka kulisifia tawi, automatic unakuwa umemsifia yeye shina. Ndio maana mimi huwa sina shaka ya kumwambia mtu msifie jirani yako. Sinaga shaka. Wewe ingia na tambo za kumsifia vyovyote, kwa sababu mimi najua ukimsifia tawi ni shina. Ni shina. Hey, haleluya! Naomba unielewe. Tunapobeba moyo wa imani huwa tunaitwa tu washindi. Oh, tunaitwa tu washindi. Muulize jirani yako, tangu Januari umeshinda mambo mangapi? Muulize, umeshinda mambo mangapi wewe?
Unajua tunapokuwa ndani ya imani hakuna kushindwa. Yaani kushindwa sio jadi yetu, sio utamaduni wetu, sio culture yetu. Ukishindwa wewe sio wa imani. Kwa hiyo wewe unapokuwa imani haijalishi vinakuja vya rohoni au mwilini, ila nakupa garantii kushindwa hakupo. Ngoja tusome hilo andiko la mwisho, fungua hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. 5:4. Tumefika.
Amen.
Soma.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Ndiyo.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Umeona maandiko yalivyokaa? Maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na anasema huku ndiko, anatafsiri sasa pale juu, huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa anazungumzia ushindi dhidi ya ulimwengu, sio ushindi dhidi ya mila ya nyumbani kwenu, ushindi dhidi ya ulimwengu at large. Na anapozungumzia ushindi dhidi ya ulimwengu, anazungumzia pia ushindi dhidi ya mkuu wa ulimwengu. Ngoja nikwambie, unapoambiwa umeushinda ulimwengu, it means wewe uko juu, uko juu ya ulimwengu, uko juu ya ulimwengu. Angalia ulivyokataa. Uko juu. Tumesoma andiko la awali. Tumeshasoma andiko la awali, anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Ndio tumesoma hilo andiko pale. Sasa hakuna namna unaitwa mshindi kama wewe ujawa mtawala wa hicho ambacho umekishinda. Ukishashinda ina maana wewe ndio unatawala, na ukitawala wewe ndio mkuu. Ndio maana unaitwa nuru ya ulimwengu. Anatuita ninyi ni mianga, ni mianga katika ulimwengu. Yaani giza halituwezi. Haleluya. Namuona mshindi mahali hapa. Nasema tena namuona mshindi mahali hapa. Nasema tena namuona mshindi mahali hapa. Haya ni matakwa ya Mungu kwamba tuishi kwa imani ili asiwepo mtu ambaye kategwa chali, huyu huku kapigwa kule, huyu huku analizwa na kile, huyu huku kanyang'anywa, huyu huku kapoteza, huyu huku kachukuliwa mateka. No, kila siku tuna shuhuda, kila siku tuna ushuhuda wa kushinda, kila siku. Ndivyo ulivyo hata sasa. Mimi nakwambia hata wakija usiku wa manane utawashinda. Hata wakivaa vazi la kondoo utawashinda. Oh, hata wakija na sauti ya hekima utawashinda. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepewa kushinda ulimwengu na kazi zake na mifumo yake na madhabahu zake na uganga wake na uchawi wake na ushirikina wake. Anasema mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu, hana kitu, hana.
Kwako? Anacho? Piga makofi kwa Yesu. My God. Kwa ukiamka asubuhi, aliyeamka ni mshindi. Umeshinda. Yaani wewe unapojiangalia kwenye kioo unaanza mshindi. Hallelujah. Yaani you need to smile. Hallelujah. Sio kwa sababu kuna watu, yani Jesus. Oh, hey Jesus. Hey Jesus. Mshindi. Hallelujah. Kabla vita yoyote ija mbele yako, wewe umeshashinda. Vita ikija inakuja kuleta ushuhuda. Lakini wewe rohoni tayari wewe ni mshindi. Na ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Na wachawi wote wasikie. Ndivyo, my God, ndivyo ulivyo. Ukubwa ulionao ni mkubwa mno. Yaani uchawi ni kitu gani? Uchawi ni kitu gani? Oh God. Mtu hawezi kukusumbua eti kwa sababu yeye katoka Sumbawanga. Wewe umetoka mbinguni. Yeye katoka Sumbawanga. Kwa nini usimwambie umetoka Sumbawanga? Mimi nimetoka mbinguni. Wewe umetoka Mafia. Umetoka Mafia. Mimi nimetoka mbinguni. Yeah. Yahweh. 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 Shereboseke tarabara. Riko.